Tanzania kwa wasubiri, lakini hasa kwa wanasimba kwa sababu ni mchezo ambao wa moja kwa moja unawahusu. Kwa hiyo jukumu ambalo lipo mbele yetu sisi kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza huo mchezo katika hali ambayo ni ya kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunabakisha kombe nyumbani. Bado tunaendelea na maandalizi kama mnavyoona, bado tupo kwenye session leo tena, tukiendelea na maandalizi yetu na naamini maandalizi ambayo tunayafanya ni mazuri na nikuhakikishie kwamba tutaenda kucheza mchezo wa fainali tukiwa katika hali nzuri kuhakikisha kwamba tunabakisha kombe nyumbani. Ni uwanja wenye baraka kwetu, lakini pia ni uwanja ambao naamini utatufanya tuache kuchukua kombe hili. Kwa hiyo mimi binafsi bado na uamini uwanja wa Amani, lakini pili bado nawaamini wa Tanzania, nawaamini wana Simba, naamini watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunakuja kwa pamoja kupambania hili taji.
I know right now they are happy. They're happy that the team has reached the finals for a very long time. But now, to crown it all, we need to make sure the trophy stays, which is what they pray and wish for. And I hope by God's grace and with the ambition of all the players we see here, everybody's ready at 100%. Why not 150% to make sure we're giving our all to win this game on Sunday. It is a 2-0 deficit, yes, but it can be turned around. So we just need to be focused and positive, and everything will go well.